Afadhali. Sikuweza kuwapigia, nilikuwa najisikia vibaya tangu asubuhi, kwa hiyo nikasema nikitulia tulia baadaye ndo naweza nikaongea nao, ila
Nini? Pole. Sasa mtu umekaa ndani unafunga vifungo vya shati vya nini sweetheart, eh? Pole. Nikuletee maji. Eh?
letea moto.
Ningeruka thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia
Unajisikiaje?
Afadhali. Hivi zile dawa zangu za kifua sijui ziko wapi?
Nahisi ziko sebuleni. Ngoja dakika moja.
Niweka mtu kujiongoza bora tange kwa ndege
Jamani, Mati. Mati jamani. Mati. We Mati.
ningeruka thamani ya utu.
Shangazi, au tumrudishe hospitalini?
Hapana, swala la kumrudisha hospitalini halitawezekana. Ukumbuke mara mwisho dokta alivyompima amesema hana tatizo lolote lile. Kinachotakiwa apate muda mwingi wa kupumzika, mwisho wa siku atakaa tu sawa. Hata hivyo, mi ni mtu mzima hapa, nimeshajua kuna husda imeingia. Maana unajua binadamu wakishasikia mtoto wa fulani anaolewa, wanaanza maneno na mwisho wa siku wanamtupia vya kumtupia. Ila mimi nitajua cha kufanya tu. Siku zote mtoto wangu amekaa vizuri, leo hii zimebakia siku chache, eti ghafla hali kama hii inatokea. Mi nitajua tu, hii sio hali ya kawaida kabisa hii.
Sasa kama ni hivyo, basi tumnyanyueni tumuingize ndani akapumzike.
Hapana, hawezi kwenda kokote huyo. Mwacheni tu akae hapa hapa, apigwe na upepo, akishakaa sawa tutamrudisha huko ndani.
Basi sawa, naomba mtu tumwekee kwa chini kidogo.
Basi tupungue kidogo ili aweze kupata upepo hapo.
Katika watu ambao hawaamini na hawataki kusadiki katika hili ambalo limetokea, basi mimi ni wa kwanza.
Leo Manyanya ameamua kufanya tukio na jambo la tofauti sana. Leo alimwambia mke wake Violet akamsajilie laini mpya ili tu asiweze kupatikana hewani. Manyanya akaenda kusajiliwa laini mpya, na kitu alichoamua kukifanya ni kuvunja ile laini ambayo alikuwa anaitumia kuwasiliana pamoja na watu wengine ikiwemo na bibi Mati. Lakini hiki ambacho Manyanya anakifanya sio kitu cha kawaida. Je, ni kweli Manyanya amedhamiria kuweza kumtelekeza Mati? Kwa maoni na akili zangu mimi siamini kama Manyanya ana haki ya kufanya hivyo au ndo kitu ambacho amedhamiria kuweza kukifanya, bali sasa hivi atatumia plani nyingine na mbinu nyingine. Kwanza ametumia njia ya kuweza kumwaminisha mke wake kwamba yeye sasa hivi hatoweza kufanya tena vitendo hivyo. Jambo la pili, Manyanya anajiwekea defense mechanism. Endapo mtu yoyote atapiga na namba yoyote itapiga, basi atasema tu huyu itakuwa amekosea, si unajua nilibadilisha line wife. Ila sitaki kuamini kwamba Manyanya ameshamuacha bibi Mati, lakini kama angejua kwamba Mati anapitia katika hali gani, sidhani kama angefanya hiki ambacho yeye ameamua kukifanya. Basi leo akiwa ametulia na mke wake chumbani baada ya matukio mengi kuweza kufanyika, Violet alikuwa anaomba msamaha na kuweza kumwambia Manyanya kwamba kitu ulichokifanya kimenifurahisha sana leo. Umeweza kuniheshimisha mme wangu. Mimi nimekuja kugundua kwamba sitaweza kuishi bila wewe. Kitu kikiwa karibu ndo unakifanyia ubaya, lakini kikiwa mbali unakiona kwamba kina thamani zaidi. Manyanya, nimekuja kugundua kwamba mimi nakupenda sana, siwezi kuishi bila wewe, ila naomba uweze kunisamehe kwa yote ambayo yameweza kutokea. Sasa hivi nitajirekebisha na sitaweza tena kufanya vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya. Mme wangu, nakuhitaji sana, sitaki kukupoteza hata kwa sekunde moja, na yale yote ambayo tumeweza kuyapitia sitaki yaweze kujirudia hata kwa sekunde. Nakupenda sana Manyanya wangu. Manyanya alikuwa anamsikia tu. Kwa jinsi ninavyomuona, sidhani kama yuko interested tena. Hapa akili na mawazo yake yote yanamuwaza Mati. Basi nataka nikuambie jambo moja. Sisi ni wanafamilia, familia yenye nguvu na upendo. Basi tunaomba uweze kuonyesha upendo na wewe. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana nasi hapa, basi tunaomba uweze kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweke komenti yako. Una nini cha kumshauri Manyanya juu ya ndoa yake pamoja na Vai, na unamwambia nini Manyanya kuhusiana na Mati? Basi kama wewe ni timu Mati, weka makopakopa kisha mwambie Manyanya arudi akamponye Mati. Na kama wewe ni timu Vai, basi weka makopakopa ya ushindi ili kuweza kusherekea Vai kuweza kumrudisha mume wake nyumbani. Basi Manyanya alikuwa amepatwa na kifua baada ya maongezi ya muda mrefu na mke wake. Mke wake akamwambia pole, ngoja nikakuletee maji ya kunywa. Manyanya akamwambia kaniletea moto. Vai akatoka mbio mkuku mkuku akaenda kuchukua maji. Manyanya akiwa anajiuliza, Vai huyo chapo amerudi, amerudi na maji. Akaanza kumnywesha kipenzi chake, mtu wake anayempenda kutoka moyoni. Basi akawa anamnywesha, lakini kama unaangalia sura ya Manyanya, hiki ambacho anafanyiwa, huu ulikuwa ni mtego tu, na hiki anachokifanya ni kama kuweza kupima, je, huyu mtu kweli amedhamiria kufanya hiki ambacho ananionyesha au ni kwa muda tu, au ni kwa sababu sasa hivi tumeanza tena upya. Basi Manyanya aliulizia dawa zake za kifua na bibi Vai akamwambia, dawa zako zipo kule, ngoja nikakuchukulie. Basi Manyanya alikuwa hana budi na Vai alikuwa hana cha kusema zaidi ya kumhudumia mume wake. Akakimbia ghafla kwenda kuchukua dawa. Huyo sasa hivi anafata dawa, lakini wakati anafata dawa, Manyanya alikuwa anamwangalia huku akijiuliza maswali mengi sana kwamba je, Huyu mtu amezamilia kunifanyia vitu vya aina hii. Je, huu ni upendo wa kweli? Na nini kitatokea? Manyanya sasa hivi hajui kwamba Mati yupo katika hali gani. Endapo angejua, sidhani kama angekuwa amerelax kiasi hicho. Basi tukija upande wa pili sasa, leo tukija huku nyumbani kwa Mati, watu wamekusanyika. Je, Mati amefariki au yupo hai? Lakini ninachoamini kwamba hao watu wote wengine ni majirani na marafiki. Basi hawajakaa sawa. Kuangalia getini, wanaona watu wanakuja. Wale ni akina nani? Alikuwa Mati na ndugu zake walikuwa wanatoka hospitali. Basi jamaa akasema Mati yule, na majirani wakaanza kushangilia huku akiita Mati. Mati alivyoona ule umati akaishiwa tena nguvu na kuanza kuzimia, kwa sababu kinachompelekea Mati kuwa katika hali hii, tayari alishawatangazia majirani na marafiki kwamba anakwenda kuolewa na anakwenda kuvalishwa pete ya uchumba. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaweza kumdhuru na kuweza kumuumiza. Lakini je, Mati amerogwa? Sidhani kama atakuwa amerogwa. Tutakuja kupata majibu soon as possible. Cha kufanya, bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare na uweke komenti yako hapo chini kuhusiana na Mati. Alafu weka makopakopa ili kumwombea Mati aweze kupona na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Sisi sote tunatamani Mati arudi katika hali yake ya kawaida na aweze kuwa katika maisha ambayo yeye alistahili kuwa nayo. Basi wakambeba. Baada ya kumbeba wakatoka naye taratibu, huku wakimpeleka sehemu Mati akatulie na aweze kupumzika ili tu kuweza kumsaidia na kuokoa maisha yake. Lakini kuna huyu Chaumbea. Kathe alikuwa ni mnafiki, ni moja kati ya watu wanafiki na wanaofurahi na kuenjoy kwa tukio hili ambalo limemkuta bibi Mati ni huyu Kathe. Kathe alikuwa anaongea kinafiki, hapa tumpelekeni basi hospitali. Shangazi akasema hapana, mwanangu aende hospitali wala hakuna kumrudisha. Kama unakumbuka dokta alishasema haumwi chochote wala hana tatizo lolote. Hapa ni kuweza kumwacha tu, anatakiwa apate muda mwingi wa kupumzika na muda wa kutulia ili aweze kuwa sawa. Na mimi naamini tukiendelea kukaa naye hapa atakuwa sawa kabisa. Basi kila mtu aliyekuwa karibu na Mati alikuwa ana hofu, lakini shangazi akaanza kusema kwamba najua kuna kitu hakipo sawa hapa, kuna husda zinaendelea. Mwanangu alikuwa anaishi vizuri tu toka mwanzo, lakini zimebaki siku chache tu sasa hivi na haya yote yanaweza kutokea. Lakini haya yote yanavyoongeleka, Kathe alikuwa amekunja sura huku akionyesha sura ya kuweza kunyali kwamba mnasema nini nyinyi wapumbavu, mimi mwenzenu nimeenjoy sana kimoyomoyo. Hebu mpe neno lolote bibie Kathe, hebu mseme vyovyote unavyotaka kumsema ili tu aweze kukaa na kutulia na kuweza kuheshimu. Basi shangazi akaendelea kusema hii ni husda, lakini mimi kama mama yake, shangazi yake, nitajua nini cha kufanya. Siwezi kulifungia macho hili wala siwezi kulivumilia. Mimi nitajua nini cha kufanya na nitajua sababu ya haya yote nini kuweza kutokea. Lakini shangazi anawaza kwamba mtu ameweza kutia mkono wake au ameweza kumloga, lakini ukiangalia uhalisia, aliyemloga Mati ni Manyanya. Manyanya ndiye chanzo cha matatizo yote. Yeye kuweza kumpigia simu na kumwambia kwamba sasa yeye na Manyanya ni basi, hataki tena kuendelea na mahusiano. Kwa hiyo shangazi hapa anachokifanya ni kupiga kelele tu. Basi endapo Mati akamuona Manyanya au akasikia sauti ya Manyanya, basi atakuwa amepona, hakuna uchawi hapa. Jamaa akawa anasema basi kama hakuna kumpeleka hospitali tumpeleke ndani. Shangazi akagoma, akaambia mwacheni hapa hapa, atakuwa sawa. Basi jamaa akasema tena, kama ni hivyo basi sisi wote tuweze kuondoka, tumuache hapa aweze kubaki na apate upepo, ili atakapokuwa sawa aweze kurudi ndani. Jamaa aliposema haya maneno, basi kila mtu ikaonekana anatii, Lakini mama yake na Mati alikuwa tayari ameshafika, akaambia naomba mnisogezee mto hapo ili tu aweze kuegemea tuweze kumweka vizuri. Lakini majirani walikuwa wanamshangaa na kumwangalia huku akijiuliza shida ni nini? Tatizo ni nini? Je, Mati amerogwa kweli au ni nini? Tutakuja kupata majibu, lakini mchawi nayemjua mimi ni Manyanya peke yake. Basi leo Manyanya alikuwa ameamka zake asubuhi na mke wake alikuwa amefika. Baada ya kufika akamwambia, nimekuandalia breakfast mme wangu, nataka uweze kuenjoy tena uweze kuifurahia, nimekuandalia kila kitu. Manyanya akamwambia, kumbe unajua kupikaga hizi sandwich? Vai akajibu, hapana, niliingia tu YouTube nikaenda kuangalia faida zake na nikaangalia jinsi gani wanapika, nikaona bora nikupikie. Sasa je, hiki ambacho Vai anakifanya ni vile ambavyo Manyanya alikuwa anavihitaji toka mwanzoni kabisa kabla hajaanza kuchepuka, lakini yeye anakuja kuvifanya sasa hivi. Je, Manyanya atavumiliana hilo na wazazi wake wameshaondoka? Hapa kuna mtihani na kimbembe kikali. Lakini kuna tukio la kusikitisha na tukio la kuchekesha. Leo ndugu yetu Mdeme ameamua kutupigia tukio jipya, tena jipya na kali zaidi. Hawa wote unaowaona hapa sio wake wa Mdeme, sio wapenzi wake, bali ni vimada tu anaviokota huku na huku. Yeye akishaokota chochote anachokiona kwake kiko sawa ni kukipeleka nyumbani. Huyu jamaa atakuwa analana, sio bure. Leo alikuja na tandam nyumbani kwake, huku akiwaambia wale vimada wake wawili kwamba da, nafurahi sana kuwaona mnapendana ujue. Leo sasa nimeamua kuwaletea kitu kipya, kitu tofauti. Unajua mkiungana nyinyi wote wawili anakuwa huyu mmoja. Afu hivi ndo vitu vangu hivi. Yaani mimi mwenzako ndo hivi vitu hivi vinanichanganya na kunivutia sana. Kwa hiyo kitu ninachokiomba hapa, nyinyi muweze kuwa watulivu na muweze kuwa wapole, kwa sababu huyu ndo mwenyewe sasa. Yaani hii ndo tanda mwenyewe ambayo mimi nilikuwa naitaka. Kwa hiyo nyinyi wote tulieni tu hivyo hivyo, wala msilete mbwembwe wala msilete cha kuongea, kwa sababu huyu ndiye atakuwa mamjengo. Lakini tofauti yenu kati ya nyinyi na huyu, nyinyi mnapeana shifti, leo huyu kesho huyu. Lakini huyu niliyekuja naye leo, hivi vitu vyangu, hebu geuka kwanza kuone. Basi huyu bibi akageuka na ana zigo, sio mchezo, ana zigo la kwenda. Basi alipogeuka ndugu yetu Mdeme akasema, sasa hivi ndo vitu vangu, mmeona sasa, yaani haya ndo mambo yangu mimi hapa midfielder kisheti, nataka nijipigie vitu vyangu. Huyu kazi yake itakuwa anakuja tu alafu anaondoka, huyu atakuwa halali hapa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nataka kuwasisitiza, naomba muendelee kuwa na upendo na amani. Lakini huyu ni wa tofauti sana na nyinyi. Huyu alafu msanii, hebu aanze kuwaimbia. Bibi akaanza kuwaimbia nyimbo kwamba sina makosa Bwana, huyu ni wako wala si wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe. Basi alipokuwa anaimba nyimbo hiyo, Mdeme akataka kumshika kimada wake ili amulete kati aweze kucheza naye, akatimuliwa huko. Akamshika na kimada wake mwingine tena, akatimuliwa, wote wakamkataa. Mdeme anatoa pesa tu, na hawa wapo kipesa, kwa sababu hata wenyewe walishasema kwamba hapa wamekuja kufata pesa, hakuna aliyeweza kuja kufata mapenzi kwa Mdeme. Basi nikukumbushe jambo moja, kama wewe ni mdau wetu na ni mpenzi wetu wa muda mrefu sana, tuko wote tunaomba uweze kujiunga na familia hii yenye nguvu, familia yenye upendo, familia ambayo inajali kila kitu, familia inayokuletea burudani kwa muda muafaka. Basi tunaomba uweze kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo, kisha uweze kulike, alafu wewe cha kufanya share na watu wengine ili kujenga familia yenye nguvu na familia yenye watu wengi zaidi. Basi baada ya kufanya hivyo vyote, nenda kwenye comment, hebu mwambie Mdeme mke wake yuko njiani anakuja, na kama anakuja unahisi nini kitatokea akikutana na hawa wanawake wote hapa? Unahisi nini kitatokea? Irene hawezi kujiua kweli? Na endapo Irene akawashuhudia hawa michepuko wa Mdeme, basi jambo litakuwa limejiishia hapa hapa tena leo leo, kila kitu kitakuwa kimepotea na Na kila kitu kitakuwa kimeisha. Huyu afadhali ya Manyanya, sio huyu jamaa. Huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Huyu jamaa anatembeza bakola kama mwenyewe anavyojiita, midfielder kisheti, mzee wa bakola aka King Mswati. Basi weka komenti yako hapo. Ukishaweka komenti yako, mwambie chochote Mndeme na umshauri hiki anachokifanya sio sawa. Endapo mke wake akiona, basi vita itakuwa kubwa na hawatoweza kuja kupatana tena katika maisha yao. Baada ya kuweka komenti yako, nenda chini hapo, utakutana na neno au utakutana na alama ya kengele. Wewe bonyeza ile. Ukishabonyeza utaona neno limeandikwa all. Bonyeza hilo na utakuwa wa kwanza kupata kazi zote ambazo zinatoka, tena utazipata kwa wakati kabisa, kwa sababu kitu kinachokuja kutokea juu ya Mndeme, juu ya Mati na Manyanya ni kitu kizito, kwa sababu wazazi wa Manyanya wameshaondoka na Manyanya ameshamuuliza mke wake, amethibitisha kwamba wameshafika kijijini. Kitu ambacho atakifanya Manyanya, na hapa ndio maana akaamua kubadilisha laini. Basi Manyanya atahama kabisa nyumbani kwake, ataondoka na ataenda kumtoa Mati pale alipo ili wakaishi huko. Basi kama unatamani iweze kuwa hivyo, Manyanya arudi kwa Mati, wewe kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kumwaga makopakopa ya upendo, makopakopa ya mahaba kwa hawa watu, na tuwatakie kheri na baraka ili waweze kufika kuwa mke na mume, kwa sababu kama tunavyojua Mati ana mapenzi ya dhati, Mati ana mapenzi kutoka moyoni kwa Manyanya. Kwa hiyo sidhani kama atakuja kumfanyia mazigazi au mazingaombwe ambayo Vai alikuwa ameweza kuyafanya kwa muda mrefu. Manyanya, kitu ambacho hata mimi nakushauri, hebu nenda kwa Mati basi. Nenda kamponye yule mtoto, mponye binti wa watu aweze kurudi sawa, kwa sababu ulikuwa unaongelea masuala ya kalma, hii itakurudia, japo umefanya kwa kushinikizwa, sio kwa nguvu zako. Nenda kamuone. Lakini chanzo cha kubadili laini ni kuweza kumpigia, kwa sababu hata Kathe aliweza kupiga simu. Kwa hiyo kitu ambacho Manyanya hataki kusikia kwamba Kathe kuweza kumtafuta, ila yeye ndiye atakayeweza kumtafuta bibi Mati na kumweka sawa. Endapo atapiga simu na Mati akaiona simu ya Manyanya, hapo itakuwa afueni na ndio pona yake, na yeye atarudi katika uzima wake. Basi sisi hatuna mengi ya kuongea, lakini tunataka tukuache na hiki kitu. Wewe onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweke komenti yako hapa ya makopakopa na mahaba. Alafu ukishafanya hivyo, sisi tutakuwa tayari umeshaweza kutupa sapoti kubwa na nguvu kubwa ya kukuletea kazi back to back. Yani kila siku tutakuletea kazi mpya. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, tunakwambiaje, tukutane katika episodi inayofuata. Asante.